Yes, bana mfuatiliaji wa King Paul TV na Fety Media, tumeweza bana kukutana na Mustafa akiwa anatoka Tanga na aliweza kutupigia simu kutuambia bwana, mimi tayari nimeweza kushuka, kwa hiyo tuweza kukutana maeneo kwa ajili ya kuweza kufunga safari kwenda sambamba ama pamoja nyumbani ambako Mustafa aliweza kupanga. Lakini sasa tukasema sio mbaya, lakini tusogee tu maeneo karibu, then tutafanya ufunguzi wa mazungumzo, baadaye tutakwenda. Na hapa tulipo sio mbali na sehemu ambayo Mustafa ameweza kupanga. Sasa ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuweza kufahamu yale yote ambayo yatakwenda kujiri kwa siku hii ya leo. Mustafa, vipi?
Poa kaka, vipi?
Salama kabisa. Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu, hatujambo, tumefika salama alhamdulillah.
Mungu mwema sana.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Sawa, unaweza kugeukia kidogo hivi hiyo. Wasije akasema mbona anajisikia aibu, anajificha ficha na nini.
Naonaje aibu wakati kitu sijakifanya bwana? Yaani ujue unaweza ukaona aibu endapo kitu umekifanya. Lazima upatwe na aibu. Lakini hichi kitu mimi sijakifanya. Yaani wamenisingizia kiujumla. Labda wenyewe wakilala, labda kuna mtu anacheza na akili yangu, labda kuna mtu anawachezea. Hatuwezi jua. Ngoja tufike tukajionee wenyewe, si ndio? Tukishajionea wenyewe basi tutajua jinsi gani ya kuwasaidia na cha kufanya, tutajua ni kitu gani cha kufanya.
Sawa. Tanga kwanza anasemaje? Maana unaweza kuzungumza kama kuna vitu unaweza kushare na mjomba ili kuweza kufahamu mawili matatu. Kuna chochote kitu ambacho unaweza kukipata?
Mjomba nimeongea naye. Mjomba ameniambia kwamba kuna vitu vinaendelea mimi mwenyewe sivijui, si ndio? Lakini sasa kuna dawa mimi amenipa ambayo nitafika huku nitaifanya, tutamjua tu mchawi. Yaani hata usio na wasiwasi. Mchawi tu tutampata. Sawa.
Lakini kuna dawa akakupa.
Kuna vitu kanipa vipo kwenye begi. Mweka tufike kwanza hapo nyumbani, nikavimwage kule ndani. Nikishamwaga dawa zangu kule ndani, mimi nitajua jinsi gani ya kumkamata mchawi wangu. Sawa. Kwa sababu hapo ujue nini wananiharibia mimi jina langu kwa watu, si ndio? Unakuta mtu anakupigia simu anakuambia Mustafa, nimesikia hichi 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 hichi. Sio kweli. Sawa, sio kweli. Mimi mwenyewe binadamu naumia ninavyosikia. Mimi sipendi kuumiza mwenzangu, sababu mwenyewe najua maisha yangu yalivyo. Ni kwa nini mimi nikufuate kwenye ndoto nikufanyie mapenzi kwenye ndoto? Kwa nini mimi nikufuate kwenye ndoto nikutishe? Kwa nini nikufuate kwenye ndoto nikutumie vibuyu, kuja nikosea kitu chochote, kuja kunitukana? Kwa nini nikufanyie kitu kibaya?
Unajua utata unakuja pale mke wako aliondoka kwa njia ambayo hawakuitambua aliondoka vipi, lakini pia hata mwenyewe uondokaji wako kidogo unaweza kuwashangaza. Siku tunazungumza kwenye simu, sauti yako ilikuwa ikisikika kutoka katika chumba chako, lakini kuja kufungua mlango hatukukuona. Yaani hayo mambo ndo yanachanganya kwa namna moja ama nyingine. Na hebu tuambie kwa namna ile wewe unaizungumziaje?
Kiukweli, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi nishaambiwa kuna watu wanafanyaje? Wananichezea. Wanataka kuniharibia jina langu. Sawa. Mimi kiukweli niliondoka. Mimi nilikuwa sipo. Pale mnanipigia pale na kama wiki. Mimi pale ni nyumbani pale mimi sipo.
Mbona bibi pale alizungumza kwamba mara ya mwisho tu alikuona.
Ndio hapo mwenyewe ninaposhangaa kwa sababu watu wanalazimisha sana kwamba oh, ulikuwepo, sijui ulikuwa umevaa taulo, unatoka kuoga, sijui nini, lakini mimi sielewi.
Oh, sio wewe yule.
Sio mimi. Na kuhusu mke wangu, sio kila sehemu ninapompeleka mke wangu au napotoka mwenyewe ndio nawaambia wapangaji. Sawa. Tumekutana tu kwenye nyumba. Kwa hiyo mambo yangu sio ya kuweka kila mtu ajue maisha yangu yalivyo. Sawa. Hasa mimi natoka nimfuate oh jirani, mimi naondoka sijui na nini, inamhusu nini?
Kuhusu ubani vipi, kuchoma choma udi na nini?
Sijawahi kuchoma ubani, sijawahi kuchoma ambari mule, sijawahi kuchoma udi, sijawahi kuchoma chochote mule ndani. Sawa. Lakini wenyewe wananiambia kuna watu wanakuja wanatibiwa, sijui watu wanaaguliwa mule.
Wanaingia kabisa chumbani kwako, manyanga anapigwa,
Wanavyosema kwamba watu wanaingia chumbani. Wanasema wanasikia harufu ya ubani, wanasikia kelele, watu wanasoma Qur'ani, sijui watu wanapiga kelele ndani.
majini yanapanda. Mambo ni mengi sana Mustafa. That's why kwanza nashukuru sana kwa kuweza kukutana naye kwa siku ya leo, na umefanya kitu kizuri sana kutupigia simu kutuambia bwana, nimefika maeneo fulani kwa ajili ya kuweza kuweka haya mambo sawa, ili hata mimi pia niweze kutoa ile hofu ya namna moja ama nyingine. Mimi mwenyewe binadamu bana, sometimes kuogopa kupo. Unajua Unaweza
Mimi mwenyewe naogopa. Wewe usiogope ni nani? Mimi naogopa, mimi ambaye niliyekuwa mganga naogopa.
wewe unaogopa.
Wewe usiogope ni nani?
Kwamba una Mustafa Pacha ambaye wewe umfahamu.
Yaani kikubwa ndo hicho ambacho nataka nikamuone leo huyo Mustafa anayesemwa bwana Mustafa atusumbua, Mustafa atuingilia kinyume, sijui Mustafa atufanyia hivi.
Mambo mengi sana.
Asa mimi leo ndo nikamjue. Na mimi hapa nimerudi kwa haraka haraka kutokana na nini? Sitaki waendelee kuchafua nini jina langu. Kwa sababu mtu anapopita anaanza kusema Mustafa labda anatuingilia, labda Mustafa vibuyu vyake vinatusumbua.
Mara paa.
Vitunguli eti kitunguli kinapaa jamani.
Mimi nilishuhudia ndugu yangu.
Kabisa ni kiruka.
Kabisa, kabisa. Hata kameramani wangu hapa alishuhudia ndugu yangu wa Fety Media.
Yaani nikwambie tu ndugu yangu, kwa hilo mimi sihusiki. Ila sasa tutajua mbaya wetu ni nani ambaye anatufatafata. Tutamjua tu. Kwa vitu nilivyokuja navyo nitajua jinsi gani ya kumkamata mchawi wangu.
Oh, unataka kuniambia zana za kutosha zipo kwenye begi?
Begi ili hapa, begi. Sasa begi.
Zana za kutosha.
Jipya begi langu jipya.
Ina maana kwamba hamna nguo.
Humu sijaweka nguo. Begi langu nimeliacha nyumbani kule ambapo nimefikia kwa rafiki yangu. Sababu mimi hapa
Na kwa nini sasa usifikie nyumbani na begi lisifikie pale?
umesikia, mimi binadamu sifikirii kitu gani wanawaza wale kule. Sawa. Na kutokana mtu washasababishiwa matatizo pia wanaona sura yako, wewe uweze kujitokeza tu hivi ndugu yangu, huwezi jua atakufanya nini, si ndio? Huwezi jua watu wamejipangaje. Ehe. Kwa hiyo bora nimekupigia wewe ndugu yangu, wewe ndo umeanzisha huu msala.
Sijaanzisha, nimeambiwa njoo sehemu fulani.
Na wewe ndo umeambiwa njoo.
Alafu nakuja kukutana na kitu ambacho ni cha mtu ambaye naweza nikasema kama urafiki ndani yake tunao.
Aha.
Yaani lazima kinishangaze.
Basi vizuri.
Yes. Na hata yule dada aliyenicheki aliniambia kabisa kwamba nilimuona, nishawahi kumuona Mustafa kwenye nini?
Basi vizuri.
Kwenye chaneli yako. Ushindana vizuri. Na mwisho wa siku alikuwa anashuhudia matukio yale ya uganga, anafahamu. Kwa hata haya ambayo alikuwa anajitokeza moja kwa moja lazima aamini. Hata mimi pia kwa namna ambavyo nilikuwa nikionaona nini, nikawa naamini. Ndio maana kama nakumbuka nilipofika Tanga, kuna kitu nilikwambia, yes, sipendi kukizungumza hapa.
Sawa.
Unakumbuka vizuri kabisa. Yeah.
Nishakukumbuka, nishakumbuka tayari. Yaani hata sijui niwaambie nini watu mpaka wanielewe.
Unajua nilipata simu nyingi sana. Unajua kuna watu ambao wanakufuatilia, watu wengine wako Marekani, Oman, wapi, wengi wengi wengi. Wakanicheki, hebu King Paul, hebu jaribu kuangalia kwanza hichi kitu vizuri, maana Mustafa kweli anaweza kafanya mambo kama haya. Sawa, yeye alikuwa na masuala ya uganga na nini na nini, lakini kuwatesa watu kweli. Kuna malalamiko mengi na kuna baadhi ya watu wakawa na kukataa sasa kwamba yes.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi siwezi kumtesa mtu. Hakuna aliyenikosea. Narudia tena hii kusema. Siwezi kumtesa mtu, siwezi kumuumiza mtu ambaye hajawahi kunikosea, hajawahi hata nitolea neno baya, hata ile kuniita mpumbavu tu, hajawahi. Hapo mimi nitakuwa namkosea Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mimi ni Muislamu. Sawa. Siwezi kufanya kitu cha kumkera Mungu hata siku moja. Mimi kila siku namuomba Mungu, umeelewa? Mambo yangu yaende sawa. Mimi Tanga nilifuata tu mambo yangu fulani ya kazi. Kuna mtu alikuwa na matatizo yake binafsi, akaniagiza bwana, nenda sehemu fulani na sehemu fulani nifanyie msaada. Mimi nikamfanyia msaada, nikaenda. Lakini mimi baada ya kuondoka sasa ndo napigwa hizo simu. Naambiwa bwana, huku Mustafa umeondoka. Kwanza nimeanza kupigwa simu na mdada yule nani, Winnie. Kanipigia simu.
Basi sasa ni mgonjwa ujue.
Anaumwa?
Ujue. Siku au Winnie anaumwa.
Shasahau kwamba anaumwa. Yaani muona mpaka navurugwa, mambo ni mengi.
Anaumwa. Na sijajua kwamba hata hivi leo tukienda
Kweli alinipigia simu kabla hajaumwa, alinipigia simu siku ya kwanza na hisi kabla nyinyi hamjafika.
kwa hiyo siku ananiambia mara ulimjibu maneno ambayo yalikuwa ya kumtishia.
Na nilimjibu kejeli kweli.
Kwamba wewe ndo unajifanya kielele, nitakuonesha.
Kweli mimi ndo nilimjibu.
Haya maneno ulizungumza kweli.
Nilizungumza.
Sasa kwa nini ulizungumza kwamba utamuonesha, ama ndio hicho ambacho tunakiona kwa?
Hapana, zile zilikuwa jazba. Mimi nitamuonyesha nini? Mimi.